Nitakuletea Saulu na ndio ama mtumishi Saulu, nitakuletea mtu ndio mumwagilie mafuta awe mfalme. Bwana asifiwe. Na aliambiwa vizuri sana, after 3 days, after 3 siku tatu zikiisha nitakuletea mtu umumwagilie mafuta awe mfalme. Na ndio church mnaonaga iko very busy. Tukiachana hapa matangazo, Tuesday tunakutana, Thursday tunakutana, sababu after 3 days, 3 days kuna kuaga na muujiza umegojea watu wa Mungu. Na huo muujiza ni kazi ya mtu wa Mungu kutafutana na huo muujiza. Saulu na mtumishi wake ilibidi waende mpaka kwa Samueli. Haleluya! Mpaka sasa muujiza ukapatikane na uliweza kupatikana. Kamwagiliwa mafuta na akaambiwa pia punda za baba yake zimepatikana. Na akiwa njiani alienda akafanyika mnabii. Haleluya! Kwa hivyo after 3 days tena your neighbor kuna kuwaga na muujiza. Mwaithio musalimie mwambie after 3 days kuna kuwaga na muujiza. Na leo unaona leo ni Sunday, hesabu tu siku tatu, muujiza inakugojeaga. Hesabu zingine tatu kutoka hapo. Hivyo hivyo hivyo. Kwa hivyo mtu wa rohoni ni mtu anafaa kuwa tajiri sana na mtu anafaa kuwa mbele zaidi. Shida yako ni kutopatikana hizo siku tatu tatu, na wengine hawana sababu ya kuto. Unajua mtu mwenye hawezi patikana hapa Tuesday sababu ako kazi mahali, ako hoya, ako hoya, na sababu ya Mungu, huyo mtu spiritually huwa connected. Ni lakini kuna mtu ako na uwezo wa kujisanya sanya hapa na pale asubuhi mapema, hivyo ajikute katika mikononi mwa Samueli, apate mafuta, apate grace, apate wema, apate baraka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na si wema Mungu unaonekana na njia hiyo. Ninamuuliza hiyo neighbor, huyu mwaka mzima amekuwa namna gani maishani? Hebu muulize hiyo swali. Sababu umekuwa na siku tatu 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 tatu, maisha yako iko namna gani hadi hapo? Na kweyuria. Haleluya. Naonaga tukivuka mwaka unakuta watu wanakuja tu hapa tunaruka tukivuka mwaka, na ni vizuri. Lakini tunapovuka mwaka watu wajiulizagi katika maisha ya mtu individual amevuka namna gani? Na amekuwa na zile siku tatu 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 zinagojea apate baraka. Kwa kuwa mtu wa rohoni, vizuri kuelewa meza inakuwaga kila sana dakika, ama after 3 days 3 days, muda hapa na pale, na ni wakati wa mtu wa Mungu kujisikia ndiposa anakula kile ambacho anahitaji. Kiungano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, methani njare ya mũgate wa muoyo, roho niwe mũgai warigwo nĩ itho ĩno ũkũinũko. Bwana asifiwe. Meza huwa always iko ready, ni wewe uende kwa meza. Hata mnaendaga mahali kuna sherehe kubwa unasikia ni self service. Self service ni kusema hicho unahitaji weke kwa sahani yako. Hicho unahitaji. Ama kunaendaga aje? Hicho unahitaji uweke kwa sahani yako ukule. Spiritually kuko hivyo. Ni wakati wako wewe kujua ni gani lako ama ni wapi unaelekea na unahitaji nini maishani. Haleluya. Mbarikiwe. Tende mambo mema. Come quickly na ufungue Exodus 1 and verse what? And verse 16. Exodus 1 and verse 16. Kutoka 1 mstari wa 16. Bwana asifiwe. Hii na tutaweza kubarikiwa na kutendewa mambo ya ajabu tena zaidi. Kutoka 1 mstari wa 10 na ngapi na sita hii. Tutaweza kubarikiwa sana, tutaweza kutendewa mambo mema. Haleluya. Na pia mambo makuu tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hii haleluya. Otherwise there is God in here. Muweza wa yote. Kimbilio na tegemeo kwetu. Haleluya. Nimesema kitabu ya Kutoka 1:16. Soma hapo.
Kitabu ya Kutoka 1:16. Akasema wakati poleni, akasema wakati mwazalizapo wanawake
Akasema Wakati mwazalizapo wanawake,
Wakihimbilania wakaona
Wakihibirania wakaona na kuwaona,
na kuwaona kwa katika kuzaa, ikiwa mtoto mwanaume, basi Basi mueni.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristiano, hapa kuna kitu nataka mshike. Sababu nimekuta ulimwenguni wa roho, watu wengi wanapookoka, watu wengi wanapohubiriwa na wapende Jehova na wanaamua kuenda katika nyumba yake na kumfuata Mungu. Watu wengi nimekuja kugundua kama mchungaji through prayers ya kwamba watu wengi hawajuagi kwa nini waliokoka. Na ningetaka uulize your neighbor, uliokoka kwa nini? Muulize your neighbor, kwa nini uliokoka?
Nini uliokoka?
Number 2, ni nini ulitarajia ndani ya wokovu? Si nyote mumeokoka? Si Yesu ni Bwana kwenu? Haleluya. Watu wengi hawajui kwa nini waliokoka. Number 2, watu wengi walipookoka hawajaijua lengo la Mungu kuwaokoa ni gani. Hawajaijua, namba kubwa haijaijua. Haleluya. Haijaijua. Haleluya. Lakini hapa tunaambiwa mfalme akaambia wasalizanaji wale wa mama ambao husaidia wengine kuzaa. Haleluya. Siku za kitambo mnajua hiyo mambo.
Amen.
Siku hizi nimesema hekima imeongezeka mpaka imekuja ikaanza kuharibu mambo. Siku hizi mambo na kuzalisha, hata huko nje mambo ya wanyama, okay, binadamu wa mama siku hizi kuna njia nyingi zinatumika za kuzalisha watoto. Bwana asifiwe. Kuna njia nyingi sana zinatumika, lakini kutoka kitambo wamama ndio walikuwa wanahusika na mambo na kuzalisha.
Amen.
Haleluya. Hata wengine kuna mama wako na historia ya kujizalisha wenyewe. Kitambo nilikuwa nasikia wamama wako na uwezo kuenda huko chini kwa doma whatever huko chini, na aliendea kuni na maji, lakini ako na uwezo wa kupanda na katoto. Ako na kuni na mtungi ya maji na katoto kananyonya, na bado saa hiyo anafanya nini? Maharagwe ile kutoa maharagwe katika ile ngozi ini mahindi, maharagwe katika ile ngozi yake. Bwana asifiwe. Yaani ako hivyo. Wamama wengine nasikia tulikuwa tunaambiwa kitambo mama fulani amegojeka, kwa hivyo ako hospitali, lakini hatuambiwi direct amegojeka wapi, lakini hatumuoni area hiyo, tuoni mama ya mama boma fulani. After all tunasikia mgonjwa ni mgonjwa. Ile ugonjwa tunaambiwa tayari amepona. Hiyo boma unasikia katoto ndani. Bwana asifiwe. Kanalialia. Kwa hivyo alikuwa mgonjwa, tayari amepona. Wasalishaji hawa walikuwa wameambiwa na Firauni, kusiwe na mtoto mwanaume atakayezaliwa hapa atatokea hapa hospitali. Haleluya.
Amen.
Ama atatoka nje ya hospitali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Firauni Mumisri na mfalme wa Misri, na anaongelesha wanawake hao, wazalishaji hao. Haleluya.
Amen.
Na anawaambia hivyo mchana kabisa, kusije kukawa na mwanaume atakayetokea hapa, ama kijana mvulana hivi sasa atakayetokea hapa, lakini msichana mkubalishe ishi hii. Ehe.
Amen. Bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
Ikiwa ni mtoto mwanamke aishi. Na hapa muelewe watu wa Mungu, kuokoka na kudumisha wokovu huwa inagharimu mkono wa Jehova. Hebu mwambie hiyo neighbor hivyo.
Amen.
Unaona, kuokoka na kudumisha Jehova ndani yako huwa inagharimu mkono wa Jehova. Mtu anapookoka, anapoanza kukiri Yesu ni Bwana na kutangaza atakuwa anashiriki hapa. Na kuna kitu nimekuwa nikiwaambia, unapookoka unakiri Yesu ni Bwana, unakuja unatangaza utakuwa unashiriki hapa. Kutoka hapa na kuendelea ni kujua ya kwamba amri huwa imetoka. Haleluya.
Amen.
Chachi kama hii kuna watu wanakuaga na furaha sana, wengine wanapojiunga, mtu anapokuja anakuta Mungu anateremka hapa ndani, ni mwema Mungu hapa, anaponya, anainua. Unakuta mtu on top of that hajui ya kwamba ni yeye amefurahia na shina, na shina ni la Jehova na ni jema, lakini yeye sababu amezaliwa ulimwenguni wa roho anasahau ya kwamba kuna amri ishatoka. Haleluya. Kuna amri inatokaga, ndiposa chochote ni kizuri kiuawe. Haleluya. Na ndivyo tunaona shetani target yake sio wale watu tunafikiria.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Hata mali nasema ameshatoa amri na Mpaka wenye ambao ni wateule, wale wateule nginya arĩa amũre kũngĩhoteka maũndũ. Na ũcio ũngĩ nĩ kwĩigua kwa Ngai. Ta mũgeithie ũmwĩre kwa Ngai nĩ kwĩigua mũndũ eiguaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuokoka, kudumu kwa Jehova na kuishi kumfurahisha miaka yote. No Ngai akuiguĩrĩire tha we mwene. Naye Mungu hata kama ataona huruma, kuna kazi yako ya kufanya dunia Eni, kuna kazi yako ya kuchagua hii si nzuri na hii ni mzuri.
Duniani.
Sababu already amri huwa imetoka. Na ndĩra mwĩte mwĩrwo andũ a kanitha wa Emmanuel, ndũgũkinya matu-inĩ raithi. Tera ũcio ũngĩ ti raithi, ta mwĩre ti raithi. Oi, mũtumia ũcio waku ndegũkinya matu-inĩ raithi, we mũthuri ndũgũkinya kũu raithi. Haleluya.
Amen.
Watoto wako hata maishani hautafika kwenye unahitaji kufika rahisi. Amri huwa imetoka. Na hapa ilitoka. Kasemekana mwanaume yote ule asitoke hiyo hospitali, asije akakuwa hapa Misri. Babu Firauni, unajua alikuwa hataki ufalme hasa utoke kwa nyumba yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama yenye umeona hapa duniani kuna wafalme huwa wanakatana viti. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakuta president anasema hii kiti mimi nilipigania na hivyo na ni hivyo na ni lazima kuendelee hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Uliza hiyo neighbor mpaka hapo tumefika, amepatana na mambo aina gani dunia hii? Wewe gutire kiundu, wewe hakuna kitu umekutana nacho ukasikia ni kama hutaruka hii church.
Iko Firauni.
Ucio ni Farao. Tena ucio ũngĩ ucio ni Firauni. Haleluya.
Amen.
Eni, na ameweza wengi na ni wengi wameuawa. Na ni vizuri kuelewa ukikufa spiritually hutamanigi church tena. Ukikufa spiritually, uwe affected spiritually, hukuangi na hamu ya kuja church. Sababu spiritually ndio inafanyanga ujikute church. Ukiwa sawa spiritually, kanisani hata huwezi sumbuana na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio udumu kwa Jehova, ni lazima ujisikie uwe mtu wa kuomba sana, ukijua ya kwamba amri huwaga imetoka.
Imetoka.
Haleluya. Hero cio watho ni ukoragwo umite. Tarĩu no tũtigane na mũndũ kanitha ĩno age kũroka Sunday, kana mũtiũĩ? Kuna mtu tunaweza achana naye Sunday kama ya leo, Sunday ingine umukose. Ukikutana naye mahali akwambie ni yenye napitia, mwambiage ni Firauni anamsumbua na aache kumpa nafasi.
Nafasi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujisikie, ujipe nguvu, ukijua ya kwamba amri huwaga imetoka. Na haijatoka leo, ilitoka kita. Soma hapo chini tukie. Ati mwanamke ama kasichana kakubalishwe kaendelee na maisha. Na wamama niwaulize swali moja, wamama, hii church, hebu tu assume tu hii church ni wamama watupu. Kuja hapa Pastor Rose, hebu peana katoto. Hebu kapeane. Shika hii microphone. Shika hapa. Simama mahali niko. Assume hao wote ni wamama. Hebu assume ni wamama, hebu assume ni wamama sasa. Hebu kama unahubiri tu. Okay, ile neno la Mungu unaweza ongea. Na uwatazame ni wamama tu sasa unahubiria. I want practically mutumia wako Pastor Rose, I want you to look at that church. Sasa hubiria wanawake tupu.
Bwana asifiwe.
Na ni miaka yote hadi ukufe.
Haileti shaka. Bwana asifiwe.
Pastor Rose. Nataka uwatazame vizuri. Hebu assume hao ni wanawake wote kama wewe na hakuna mwanaume.
Si mzuri.
Halafu
Piga magoti na kuomba na kujua
nataka uangalie church, hebu iangalie Pastor Rose, iangalie kabisa. Huoni mzee hata moja, ni wanawake tupu sababu ndio waliosemekana wabakie.
inakuanga tu ni amri, wanakuanga wametolewa. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, Pastor panda hapo juu.
Amen. Hata wewe yenye bwana yako hayuko hapa, ni amri tu ilitolewa.
Haya.
Haleluya.
Haleluya. Pastor panda hapo juu. Hata usiondoke Pastor Rose. Pastor, hiyo church hebu assume iko na wanawake tupu. Yaani wamama tupu na tusichana. Iko aje? Hii yetu ni mzuri, iko na wazee ndani.
Haijakuwa nzuri.
Hebu assume ni wamama.
Si
Na wewe ni pastor wa hiyo church.
Enyewe haiko nini?
Gashukia, come here. Firauni alisema hivi, katoto koke kakote kakizaliwa kama mwanaume, yani kamvulana, kahe kanini, kote kakora, kote kaya kanauawa. Sasa kanauawa, alafu tusichana tubakie. Sasa Misri ama ndani ya watu wa Jehova, sababu ni wa Kiebrania. Haleluya. Ni wale wa Kiebrania, sio Misri yote, wa Kiebrania ndio walikuwa wametolewa hiyo amri. Wale watu ambao wanajua Jehova, zile kanisa ambazo ziko na Jehova ndani, zenye Roho wa Mungu huteremka ndani, kanisa hizo ndizo shetani anakuaga na shida nazo. Haleluya. Tena ndipo tumekataa kabisa.
Amen. Tumekataa kabisa.
Tumeithia mũno ũcio gĩtũregete biũ.
Tumekataa kabisa in Jesus name.
Kabisa. Na in this church I want to say this. Roho ũrĩa wothe ũkoretwo ũikarĩire roho wa tũhĩĩ kana tũhĩĩ mũtũrĩre-inĩ, anake aitũ na athuri aitũ, haleluya, ndio wengi siku moja wafike kwa shetani.
Amen.
Mimi siku hizi silalangi na ndĩrenda kuona inyuĩ mũrĩ atumia tondũ nĩ inyuĩ aciarithania. Ũngĩenda kanitha ũciare ũhũthũ Ngai venye mko wengi, hata tukienda kwa crusade mnakuanga wengi. Sasa hii nimesikia Charity amesema wamama registration yao inaanza lini? Rĩu na wathuri a kanitha ĩ, ndiĩ mendaga kũbangwo nĩ pastor ũrĩkũ? Wazee wa church, if you wait reverend to arrange you, nĩ hanyu rĩu. I have a lot in my hand and in future and many plan about the church. Pastor, Evangelist Kewoika, wamama imesemekana wanaanza registration yao. Na unajua wamama wanapoanza hivyo, Mungu anazidi kuwapeleka juu. Nanyi mkiwa wazee, kazi yenu ni kumaliza church, mkielekea nyumbani, mũgũtũra mũikarĩirwo nĩ atumia nginya kanitha-inĩ. Na megũtũra marĩ anene. Naona wengine hapa hivi karibuni wanaanza kuona ni kama mama wanajua venye wanafanyaga. Ndio, wamama, amkeni kabisa.
Amen.
Fanyeni kazi ya Mungu bila kurudi nyuma. Nanyi wazee ndani ya kanisa.
Amen.
Haleluya. Wamama wamesemekana registration yeye inaanza. Na charity yako zile zile hiyo mama. Unaona athuri rĩ, kanitha rĩ kari. Nĩ itugĩ ciaku. Cituĩkaga nĩ itugĩ arabu. Alafu unangojea reverend awaweke pamoja. After kuchoka kwote mnangojea reverend. Tena ni bathuri ni mtena utasalimia mzee mwambie ni kujipanga hapa.
Ni kujipanga.
Wazee woi. Haya. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Mzee ni kujijua, ni kujipanga hata kama amri imetoka. Haleluya. Yogo. Wazee wa church. Haya. Wa church ikianza wacheni kungojea niseme mkutane pale. Kutaneni. Niite ikujeterera. Kai. Pastor. Wamama registration hiyo inaanza hivi karibuni. Ya athuri. Ya athuri. Haleluya. Nilienda Meru, hakuna mzee hata mmoja alinifuata. Wamama wote tulienda nao Meru. Tuliporudi hawako the same level again.
Amen.
Wazee tuliwacha kwa jobu zao waking'ang'ana na wakisema bado sio kusuri. Hata tulipoenda Mutobo niliona wanaume wangapi? Niliona wanaume wangapi? Kwa sababu spiritually mnaona hata zile vipawa nyingi ziko hapa, zile vipawa nyingi ziko na wamama.
Amen.
Ziko na wamama, yani hata ukiambia wazee wengine hapa kemea mapepo wanaogopa. Wazee huko ndakionire ngoma ĩngĩ harĩa. Iu mukite kanitha athuri ni moja tu niliona karibu na hiyo mambo. Wamama ndio wanapigana na hiyo roho mpaka na mwili. Roho ũcio maugĩte na ngundi cingĩhoteka. Na nĩ ciandicĩte ona ngoma ingĩ nĩ njũru. Pepo zingine ni hatari. Ha, salimia mwanaume mwenye mmepakana naye mwambie kutoka leo. Hebu salimia mwanaume mmepakana mwambie kutoka leo pata nguvu.
Kutoka leo pata nguvu.
Baba Ilimo kuja nikuonyesha, Baba Ilimo kuja. Pigeni Baba Ilimo makofi mema.
Amen.
Hebu ondoa hiyo bagi hapo. Baba Ilimo kaaka hapo.
Amen. Amen. Saidike.
Kuja mzee, kuja mzee, kuja mzee, kuja mzee, kuja huyu, kuja, kuja. Pigeni mzee makofi mema.
Amen.
Kuja hapa mzee. Pigeni huyo mzee makofi ya ajabu.
Kiti ondoa ibage hapa. Ah, mzee kalia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amwirito tena unyite ũũ we pastor ũkũneo kanitha nĩ ũkũneo nĩ njũĩ nĩ ũkũneo. Ĩĩ, we rega kũrũa na ngoma ũkĩng'ũragia athuri wahithe. Wazee siku hizi mahali tumefika, deputy president na serikali yenye tuko nayo UDA iko inapigana na pombe usiku na mchana. Ndio angalau wazee wapatikane, sababu Firauni ameamua na bangi, yani kupitia bangi, sigara, nini. Ai! Haleluya! Tena niba tumekataa.
Tumekataa.
Wazee wa church ni kukaanga hivyo hivyo pamoja na church ikiisha, wacheni haraka. Jipeni dakika kama 20. Ona inyuĩ mwanjie kwĩregister andũ aitũ. Atumia nĩ mekũmũkĩra na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, mamamũkĩra Ngai oya mũtumia na igũrũ igĩrĩra haha na niĩ ngamũhaka maguta ma hau.
Amen.
Sina lingine, akiwekelea si amewekelea, si akiinua ameinua. Nyua athuri kai mũgetagĩrĩra Ngai. Irathimo ikukoragwo na atumia mwĩroreire ũũ. Revival ndio niko na wao. Huduma. Nikienda safari kubwa badala ya mtu wa risk. Tena ni hii maisha iko na kurisk.
Hii maisha iko na
Simsalimie mwambie hii maisha iko na kurisk.
hii maisha iko na polisi.
Hii maisha iko na kurisk, mtu wa Mungu. Haleluya. Na mimi nataka kusema hivi, maamri yote imeitolewa kwa ajili ya wazee na watoto wetu wa fulana. Kutoka leo iwe paralyzed in Jesus name.
Amen.
Ikose nguvu katika jina la Yesu. Na kutoka leo tupewe wazee heshima, na sio tu kanisani, mpaka nyumbani.
Amen.
Tena sio ile kwa mthuri gitio. Msalimie mwambie utanipatilia huyo mzee heshima.
Utawapa heshima.
Huyo mzee ni wewe ulishambulia yeye, alikuuliza ukamkubali. Kana akuririe na unogetekera. Tawe kama mama, hebu funga macho uone mahali mlipatania na mume wako. Funga macho uone mahali alikuulizia mlipatania, hebu uone. Mzee huyo kama angekuwa mbaya ungemkatalia hapo. Huyo mzee asiteswe. Akija kama ana pesa asigombanishwe. Mama, unajua spiritual wanakuwa na nguvu nyingi sana. Mama ako na uwezo wa kuvuruga mzee, alafu atokee pale wapatane wa mama waine wacheke, arejeshe nguvu yake. Naye mzee mahali ameachwa kona, ayokoneo matamenya. Ahĩnjĩire hau, ngiona athuri aingĩ. Kuna wazee wengine unakutaka unaambiwa ule ni bibi ya ule, unashindwa kama taikara hamwe andũ aya. Kenye huwa anakulaga huwa akulagi. Uliza hiyo ni your neighbor, mzee wake ako na size gani ya mwili? Uliza your neighbor mzee ako na size gani ya mwili? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuchunge wazee, tuwaongeleze vyema na batutu waombe. Haleluya.
Amen.
Mahoerwo waitaniwe kwa Jehova, chenye hawana wapewe na Mungu. Ndiposa unachokitaka unamuitisha na kupea.
Amen.
Kini mama wengine ni kusema anani mchungaji anasema tusumbuke na wazee, wakitua hawako wanajua tutakuwa tunakula. Ndio andũ maragia ũru biũ, akihikia niwe nĩ ngarĩaga, ti ũguo kwaria. Ukiona ni kubaya ni kupiga magoti.
Magoti.
Ukiona kweli vizuri kupiga magoti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Behind a successful man there is a woman behind.
Behind.
Behind a successful man, even ministers. Hapo tumefika. Tani niko nyitĩrwo nĩ mũtumia ũmwe haha. Hizi nguo mnaonaga nimevaa ni yeye anashughulikiaga. Kukula ni yeye anapikaga kwangu. Haleluya.
Yes.
Na ngoma na kwa toikira ni muciĩ wakwa. Ndaiga ta ngoma ingĩũka kũng'ethera mũciĩ wakwa cihotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu.
Amen.
Kuna waibada ingine inainua hapo unakuta shetani afurahii. Ona age gukena atumia ndaiga mwambarario ni mwambarario. Na inyuĩ athuri mũtigũtigwo na thutha rĩngĩ. Hamwachi nyuma tena. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tena nipa mpaka wazee wanaenda mbali kutoka leo. Simsalimie mwambie bai, mwambie mpaka wazee watafanikiwa.
Mpaka wazee watafanikiwa.
Mpaka wazee watainuliwa. Bwana asifiwe. Venye niko na kanisa sasa naona naenda kanisa zetu nyingi ni zile ziko na wamama, by the way.
Amen.
Kanisa zetu nyingi nikizihesabu ni zile ziko na wamama. Wazee ni unywa uwegea kwa koe kanyoni na mwingine mgani mimi sasa. Na Meru sasa. Hiyo ingine ni wamama. Na ninaona wamama venye wanaenda hawana lingine. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hata nyinyi wazee, lazima muelewe kuna Firauni na hamkufi tena. Tena ni baba wanadumu na wengine wanakuja. Haleluya.
Amen.
There is God in here. No mwakatumia mũndũ na athuri.
Heaven.
Wakati hana kitu anaombewa apate. Haleluya.
Amen.
Aongeleshwe vyema.
Akikupea pesa usitume kwenu kama hajakuambia. Otherwise Firauni yako, na kutoka leo hatumkubalishi tena kufanya kazi yake baya. Tunaikataa mapema katika jina la Hata hiyo mambo na bangi, sigara, miraa, migoka, tunaibani in the name of Jesus.
Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wale Wasalisha
Lakini wale Wasalisha
walikuwa wakimcha Mungu.
Walikuwa wakimcha Jehova. Ndani ya ulimwengu wa roho tunafaa kuwa watu, hata Biblia, hata watu wanapo kwenu wanaposema mambo ya mama ama mzee wa chachi kama hii, wanasema ni kweli ile chachi watu huokoka. Ni vizuri kuniulizia your neighbor kama anajulikanaje kwa plot yao. Njũrie ũcio ũngĩ ũĩkaine atĩa plot ĩyo ũikaraga. Chachi kama hii watu watano wakiletwa hapa waulize mambo ya mama, wewe uko hapo chini, wanaweza sema wanakujuaje ndani ya hii church? Jikoni, where, what can I say? Wanaweza sema nini? Maana inasema wao mama hapo Firauni alikuwa anaongea na wao sababu ya kumcha Jehova. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanamcha Bwana. Haleluya. Na ningetaka uone hata kama wanaambiwa wafanye mabaya sababu ya kumcha Bwana na kumwogopa Mungu, walikuwa wanafanya nini?
Amen.
Soma hapo chini.
Wasifanye kama walivyoamuliwa. Wasifanye kama walivyoamuliwa na huyo mfalme wa Misri.
Ati wasifanye, walikataa kabisa, hata kama ameambiwa waue, na wahakikisha kwamba wanaume hawataishi uhai. Maandiko inasema wale wa mama sababu ya kuogopa Jehova, haleluya, walikataa kabisa kuua, walikataa kabisa kuua.
Amen.
Haleluya, walikataa kabisa.
Amen.
Na hii church niwaambie kitu kimoja yenye hamjui, na hii nitawaambia sababu wengine hii najua hamuelewagi na hamjai pengine funuliwa. Church kama hii usije hata siku moja ukakubali kupitiwa na shetani iharibike kona fulani. Tena usije ndukanagerie.
Usijaribu.
Hebu msalimie hivyo hivyo, mwambie ndukanagerie. Hii church hata kama wewe ni mama, watoto wako wanakujaga hapa, ama wewe ni mzee, watoto wako na bibi wanakujaga hapa, wakati unaweza choka, sababu hii dunia watu huchoka, hufai kubeba hata mmoja.
Amen.
Si ndio umechoka? Si ndio umechoka? The moment unaweza beba watoto, Jehova anakuhesabia kama ni kanisa umepasua. Na hutaipata ama. Haleluya. Nasema hivi nirudie tena, kanisa kama hii ama ingine yote ile ambayo inamwabudu Mungu na kweli na roho, hata yenye ujui wewe imetoka wapi, usije ukatumika kuharibu kanisa. Ezo kimadoka anagerie.
Usijaribu.
Usijaribu. Ukiona shida, mali inasema omba. Ukiona jambo baya, oh. Haleluya. Kama unamuogopa Mungu, omba. Sababu the moment shetani atatumia wewe kuharibu na njia yoyote. Maana inasema wale waliotumika na Nebukadnezar kurusha Shadraka, Meshaki na Abednego kwa moto. Ujue watu wa Mungu hawakuchomeka. Walipotokea watu wa Mungu na walitokea wakiwa ina sababu Yesu alikuwa katikati yao. Maana inasema wote waliwarusha. Walipopangwa laini kaingizwa kwa moto, hakuna mwenye alitokea. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, kanisa kama hizi unaonanga za roho zinakuwaga na moto hujaiona. Haleluya. Na huu moto ukielekea mtu negatively ni shida kubwa.
Amen.
Na nyinyi wengine wenu sio wageni na reaction za Mungu. Haleluya.
Amen.
Najua siku hizi nimekuwa nikisikia watu wanasema Mungu aliapa hata maliza dunia na moto. Sasa anafanya nini? Yaani hata maliza dunia na mvua. Sasa anafanya nini?
Anamaliza.
Si aliapa. Hata kama aliapa, Ngai alicoka. Hata kama aliapa, Ngai alicoka gũkũ. Alisema hata maliza dunia na nini?
Na maji.
Sasa kunaenda aje? Kunaenda aje? Na ile dhambi ilifanya Sodom na Gomora wapitie hiyo mashida, hiyo shida Kenya tuombe sana. Mimi ni mnabii na mimi sinaga shaka na unabii wangu. Mungu amenenea. Iwapo Kenya sheria ya lesbianism ama LGBTQ iwapo na njia fulani ilipitishwa, mtajua hamjui bado mnajionea. Leo sio ni kuifanga na Yesu. Kama hiyo sheria ina uwezekano wa kuwa, mimi sasa ilipitishwa, kama na njia yote, hata kama ni asili namna gani, hiyo sheria iliweza kupitishwa.
Kristiano wenye mko ndani ya Mungu mujisikie, ni sababu no guthukire muno. No guthukire muno. Unajua sasa kijana na kijana wakubalisha wawane, mzee na mzee, kuna generation hapo.
Mm-mm.
Ni nani ataabudu Mungu kesho? Haleluya. Hata kama alisema hatamaliza, Ngai nĩericũkagwo na augĩte ũndũ.
Amen.
Kwa hivyo lazima tena neighbor bitu tuwe very careful. Na tuombee nchi sana, haswa mfalme tumuombee na wale ambao wanamsaidia pale majaji hao watu wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa nchi yetu izidi kuogopa Mungu. Tena neighbor jua hivyo.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Sababu ya kuogopa Mungu, venye waliambiwa wafanye na Firauni walikataa kabisa. Walikataa kabisa. Tena ucio ũngĩ nĩũgũtiga, tena ũcio ũngĩ wĩtigĩre kũhũthĩrwo nĩ ngoma. Nĩũgwĩti ngoma kũigua tora. Ukiona mtu anakuingiza kati ya kenye shetani anaweza tumia wewe, ogopa na utoroke. Ona kabetwo kiguya kĩinũkĩire u.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ni sababu Jehova hureact na Jehova hupigania. Ndakwĩra wĩtigĩre ngoma tondũ rĩrĩ andũ angĩ mathakaga na ngoma na ti mwega. We senior servant, watu wengine huambiwa tu ogope Mungu, ogope Mungu. Maka akwĩrwo metigĩre ngoma. Ngoma nĩ mũũru ĩ, tena ũcio ũngĩ ndakoragwo wĩ mwega. Ngoma ta thikinya ndona akomete andũ kũu ũmũthĩ ona nĩ Sunday. Watu wanaweza kuwa wakitumikia Mungu na kumfurahisha. Saa hii wamelala.